Kwa msichana wako anafanya hivyo, ungeenda kumwangalia basi ndio useme wewe ni mtu mzuri, unasema ulikuwa unatuletea mboga peke yake, mbona unadanganya hapa?
Unaona msichana mwingine analia juu yako. Si ukue tu.
Usiongee tu ukweli, ongea tu ukweli.
Mbona huyu msichana hakufikiria hata kutoroka na aende apige hata ripoti huko kwa police station?
Tunatoroka, tunaenda wapi?
Mbona kutoroka saa hizi dunia unatoroka unapiga nduru na jirani wanakuja wanakusaidia.
Kwani tumeanza saa hii?
Alafu sasa mnanidanganyilia hapa.
Unajua anasema ni kama tumeanza saa hii. Hii kitu ni kitu tumefanyiwa tangu tuanze tuko wadogo. Tuko na baba peke yake, tunataka mapenzi ya baba. Tunataka baba tushughulikie, tunataka baba tufanyie kila kitu, lakini wewe hata uoni, unakuja hapa na sasa uko hapa mbele ya watu bado unadanganya tena. Ni nini mbona unadanganya? Sio sema ukweli. As in sisi tumeshateseka, tumeteseka kutosha, tunataka tu kusaidika.
Yeye ndiye alikuwa anawatoa hizo.
Tulia.
Yeye ndiye alikuwa anatutoa mimba, yeye ndiye alikuwa anatutengenezea panti, kila kitu ni yeye alikuwa anatufanyia, na kwa hapa mbele ya watu anakataa.
Tulia mwende.
Mbona unakataa mbele ya watu?
Tulia mwende.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mnajua kanyo tunafanya. Guys, mnajua mnaona venye mambo inaendelea kwenda manzi na mnaona venye hao wasichana walikuwa wanadhulumiwa na baba yao na laana wao, unaelewa? So pia sijui analeta mtu anawatoa mimba, sijui anawashonea, sijui ni pande za ngozi ziko na zibu, ziko na kufuri, unaelewa? So mambo ni mingi, unaelewa? Yeah. So leo pia tuko na Charles hapa hivi, tuko na hao wasichana wawili na nimetafuta huyo mama mwenye alikuwa anakuja kufanyia hao wasichana hizo vitu, unaelewa? So nimemleta na nimeleta hao wasichana wawili sana sana juu walikuwa hawa walisema baba yao ndio anawadhulumu sana, unaelewa? So Alima na baba yao hawako hapa hivi. So nimekuleta hapa uongee ukweli mbele yao wasichana. Sawa? Kama unaogopa baba yao ama ule msichana mkubwa, pia wao waseme ukweli kenye inaendelea. Unaelewa?
Yeah.
So usidanganye kitu yoyote hapa hivi. Sawa?
Sawa.
So alafu pia Charles, unajua tulisikia sijui ile nyumba yako ilikuwa imetolewa hizo documents, sijui zimeandikwa kwa baba ya kina Alima, unaelewa? So pia tutafuatilia, sawa? Yeah. Ukoaje kwanza?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Ndio Pamela.
Unaitwa Pamela.
Mm.
Unajua nani hapa?
Najua huyu msichana.
Na huyu unamjua?
Huyu pia namjua. Yeah.
Sasa mnajuana aje na wao?
Nimewahi watembelea kwao.
Kufanya nini?
Nimekuwa nikiwapelekea mboga ya kienyeji
Kwa mboga ya kienyeji ya kukula?
ya kukula.
Uongo, wacha kudanganya. Pamela, huyu Msafiri, acha nikwambie, huyu mama anadanganya hapa. Huyu mama ni yule mwenye alikuwa anakuja anatutoa mimba, na yeye ndio ile time daddy alisema tushonewe panti za ngozi. Yeye ndo alituletea hizo panti za ngozi. Huyu mama, yeye ndo amekuja kututoa mimba na tunamjua kwa sababu saa hii unaona venye yako saa hii amejifunua hata huwezi jua. Akikuja home anakuja kama amejifunika, tumemjua tunakala na sauti. Sijui ni venye anatakanga majirani pia ukimwona kwa barabara sijui anakujanga kwetu ama sijui nini. Lakini huyu mama ndo anakujanga kutoa mimba na ndo anakujanga bado ndo alileta hizo mapanti. Huyu mama ndo alifanya tuteseke hivyo sana kwanza. Ni huyu mama. Acha kudanganya.
Mama mboga. Huyo mama mboga huyo.
So wewe ni mama mboga?
Mama mboga.
Wananiita mama mboga lakini mimi
Kuanzia lini? Wanakuita mama mboga kuanzia lini Pamela? Kuanzia lini Pamela? Ah, Pamela sio ukatoa mimba huko. Sio umetosha mimba, sio umetosha mimba mara ngapi Pamela? Ah.
Unaona sasa mbona mnaniekelea mambo ile mimi sijui.
Na amekuwekelea Pamela, na amekuwekelea Pamela.
Mimi ni kazi yangu ni kuleta mboga, napigiwangwa simu nawaletea mboga.
Nani anakupigia?
Mimi sijawahi toa mtu mimba na sijawahi hata hiyo mambo ya mimba sijui na sijawahi.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Mbona mnanidanganyilia?
Sisi tunakudanganyilia.
Mbona mnanidanganyilia nyinyi wawili?
Pamela kwani umesahau?
Mbona mmekuwa wabaya nyinyi wawili?
Pamela kwani umesahau Pamela? Si nimekaa na wewe mwezi mzima Pamela.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ulikaa naye mwezi
Hakuna.
Nimekaa na yeye mwezi.
mzima aje?
Amekaa na yeye mwezi.
Kwa nini?
Hakuna.
Kuna wakati nakumbuka kuna wakati walinitoa mimba kwa na babangu. Hiyo mimba karibu mimba ichukue nini nimalize. Ila baba akasema juu sasa siwezi enda kwa daktari juu kutolea, unajua huwezi pelekwa hospitali kutoa mimba juu itakuwa police case. Dada akaita akaambia Pamela venye Kenya kima happen itabidi sasa niende kwake juu ye ni nini mwarobaini. Yeye ni daktari wa kijiji. Niende kwake nikae na yeye ndio anitibu hadi niwe sawa sawa. Mimi sasa sijui mbona anasema mama mboga wapi. Pamela si nimekaa naye mwezi mzima, mwezi mzima. Ah.
Mimi hapana, kitu kama hiyo tena sijui na sielewi. Hiyo ni mmenibrandia hiyo kitu hapa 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 saa hizi. Na ningejua ni hiyo ndio mnaniitia hata singekuja.
Tunakublandia nini?
Mimi nakwambia mimi singekuja. Hawa wasichana wawili wananiwekelea.
Sisi tunakuwekelea.
Wanafaa viboko, wanafaa viboko.
Sisi tunakuwekelea.
Nyinyi mnafaa kuchapwa sana because nyinyi hamjanielewa.
Na si ni ukweli?
Mimi nimekuja na mboga na nikawaletea mboga na ndio mmekuwa mkisherekea kwa nyumba hiyo.
Sasa mama, watoe tu mboga ushago, wewe ulete mboga.
Wewe hata usiongee, wewe hata usiongee, wewe ni nani?
Nisiongeje na wewe unaharibu watoto wa watu.
Wewe kwanza ni nani? Kwanza wewe ni nani? Na mbona umeingilia hii maneno ya na huku kwa?
Angalia mama mjinga huyu.
Hakuna, hauelewi, hakuna kitu yenye unaelewa hapa.
Wewe unaharibu watoto wa watu alafu hutaki niongee. Wewe unajua watoto walikuwa wanakaa kwa nani?
Wewe usiongee, hebu nyamaza. Mimi hata huyu ni nani kwanza?
Ulikuwa unajua watoto wanakaa kwa nani?
Nyinyi huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Wacha ujinga.
Yeye ni nani? Wewe enda, wewe enda huko kabisa na hata sitaki kukusikia.
Ima Msafiri. Msafiri, Pamela, wacha tuseme ukweli. Sasa watu tushasema ukweli, watu wanajua sasa.
Na pia
Acha kujifanya sio ulikuwa unakuja kutoa mimba. Wewe ndio ulikuja, wewe ndio ulishikana na dadi, ulikuwa unatoa mimba zake. Si ndio? Kubali sasa ama ukatae mbele ya watu. Wewe si ulikuwa unatoa mimba kwa nyumba.
Si wewe ulikushonea hizo panti? Sema ukweli. Si wewe.
Mimi sijui hiyo maneno ya panti na wala sijajua.
Hauwezi jua,
Hauwezi jua,
Sijui na mimi hata sitaki kujua
hauwezi jua, hauwezi.
unakataa kwa nini?
Utajua aje?
because naona mnaniekelea.
Utajua aje?
Mnaniekelea. Nani aliona?
Tunakuwekelea, tunakuwekelea, tumekuwekelea wapi?
Nani aliona?
Tumekuwekelea wapi?
Nani aliona hiyo? Nani aliona nikifanya?
Tumekuwekelea wapi?
Nani aliona? Nani aliona?
Hakuna. Sasa sisi hatuna nini, hatuna evidence.
We mama.
Mimi msiniite.
Lakini sisi tumetosha. Mimi nimekaa na wewe mwezi mzima nakujua na kufahamu.
Hakuna, haunifahamu, haunifahamu, au
Na kufahamu, na kufahamu.
Unajua kwanza hata hujajibu swali.
mimi nimekataa.
Mbona ulikuwa unatutoa mimba?
Siwezi kubali. Siwezi kubali, sikukutoa mimba wewe. Na nitakuchapa.
Haukututoa mimba. Haukututoa mimba.
Wewe nitakuchapa.
Wewe ndio ulikuwa unatutoa mimba.
Hakuna siku nilikuwahi kukutoa mimba.
Haya.
Hakuna siku ushaitutoa mimba sisi.
Wewe ulikuwa unatafuta njia ya msaidizi lakini mimi si mimi nilitoa mimba. We
Si wewe ni nani?
We mama, acha mimi nikuulize.
mkatafute mwenye aliwatoa mimba, mkatafute mwenye aliwatoa.
Si wewe ni nani? Ni nani? Wewe ndio ulitutoa mimba. Mbona unakataa?
Si mimi. Mbona mnani confuse?
Hawa wasichana wakubwa wanaweza kukudanganishia.
Mbona mnadanganyilia watu?
Hawa wasichana wakubwa wanaweza kukudanganishia.
We hata na wewe usiongee because wewe ukuwa. Mimi sijawahi kukuona.
Wewe unakanyaga kwa nyumba yangu unakuja unafanyia kwa hiyo uchawi yako alafu unasema angalia huyu mama huyu.
Umetoka kwanza wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi na umekuja hapa kama nani?
Wewe mama unajua watoto?
Mbona wewe uniongeleshe?
Unajua watoto ama huwajui?
Mimi wewe kwanza sikujui, najua hawa watoto.
Na mbona usiongee kwa chenye wanakuuliza?
Unatujua kiaje?
Wewe si wewe, si wewe.
Mbona uongee kwa chenye wanakuuliza?
Wewe usiingilie hiyo maneno.
Anatujua aje?
Wewe usiingilie.
Tujibu hiyo swali.
Unatujua aje?
Unatujua aje?
Niliwajua kwa sababu baba yenyu tulikutana na yeye na akaniambia akinikuta na mboga. Na wakati alinipata na hiyo mboga akaniambia unauza hii mboga, nikasema nauzanga hizi mboga hapa. Na unaweza niletea hizi mboga eh. Sasa mimi naleta juu nafanya kazi nalipwa pesa yangu natoka.
Imagine Msafiri, si tulikuwa tunatuma mboga njoo mama anadanganya. Sema ukweli, wewe ndio ulikuwa unakuja unatutoa mimba. Ulikuwa unachukuja tu kuleta mboga unakaa kwetu siku moja siku mbili. Juu ya kuleta mboga, unaleta mboga mpaka unalala kwetu. Juu ya kuleta tu mboga unaleta mboga mpaka unalala kwetu.
Mimi sijawahi lala kwenyu. Mbona unadanganya?
Ushailala kwetu.
Sijawahi. Mimi nakujanga naeka mboga narudi kwangu.
Siku mbili mfululizo ulilala kwetu. Ulala kwetu.
Naleta mboga narudi kwangu, sijawahi lala. Hakuna siku nimewahi nimelala.
Na ile siku moja alikuja kukaa kwako, alikaa kwako kwa nini?
Nililala nikifanya nini?
Na mbona nilikuwa nakaa
Hata
Mimi sijawahi
kwako?
kama alikuwa anakaa
lala.
Na mbona nilikaa kwako mwezi mzima?
kwako.
Hakuna, hakuna, hiyo ni uongo.
Mbona? Mbona nilikaa kwako? Mbona nilikaa kwako?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni mnaniwekelea.
Uongo, uongo, uongo. Sasa mbona mtu mkubwa kama mimi nidanganye?
Siwezi kubali, siwezi kubali.
Mbona sasa mtu mkubwa kama mimi nidanganye?
Nimekataa, nimekataa.
Nadanganya kwa nini Pamela?
Tutakosana, tutakosana.
Kwani tunapendana?
Nimekosana naye kuanzia leo.
Hatuwezi muone.
Nimekosana na nyinyi, sitaki kusikia.
Muone.
Mimi sitasikia hiyo maneno.
So ulikuwa unawasaidia kupeleka mboga.
Mboga peke yake.
Uongo, uongo, uongo.
Mimi wasiniwekelee eti mimi nafanyanga biashara nyingine. Mimi napelekanga mboga ya kienyeji peke yake.
Uongo.
Eh.
Sasa nani alikuwa anawapikia hawa?
Mboga nikipeleka nawaonyesha na wafundisha vile mboga inapikwa.
Uongo, uongo.
Hiyo tu. Na hiyo ndio niliwaacha nayo peke yake.
Acha nikwambie Msafiri, hata kuna time ilifika, I think ni last year, alikuwa anakuja once every month. Kwani tunakula mboga once every month? Alikuwa anakuja once every month, anakuja anahakikisha hatuna mimba, wenye kuna mimba anawashughulikia hiyo saa hiyo saa, alafu anatupea madawa zingine tunakunywa. Huyu mama huyu sasa anasema anatuletea mboga. Akisema mboga labda hizo mboga za dawa za kienyeji ndo alikuwa anatuletea peke yake. Si ni ukweli?
Ama mboga yenye unaongelelea ni hizi panti za ngozi.
Mbona mnaniwekelea kitu yenye hamuelewi?
Sasa mbona tukuwekelee Pamela?
Nyinyi hamuelewi. Mimi ni kwani mboga za kienyeji zimekuwa dawa za kutoa mimba?
Hatuelewi nini? Hatuelewi nini?
Mmeona mboga kunde, mrenda imekuwa ni dawa ya kutoa mimba?
Hatuelewi nini Pamela?
Na hizi panti za ngozi nani alikuwa analeta kama si wewe?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Na wewe ndio ulikuwa unakuja nazo.
Wacheni kuniekelea vitu sijui. Mimi sitaki, msiniambie vitu zenye sielewi.
Sasa mbona tunakuwekelea nini Pamela? Tunakuwekelea nini Pamela?
Mimi sijafanya na nimekataa na ni mimi na ni mimi na sijafanya. Kwa hivyo mkinielelea zaidi tutapigana hapa.
Hakuna.
Pamela, mbona ulikuwa unatutoa mimba? Sema tu kweli. Tafadhali Pamela.
Unajua ni vizuri kuwa honest kama ulikuwa unatoa ama kama ulitumwa ukuje kufanya kazi kama hiyo, ni vizuri tu sema ukweli.
Ama sema nani mwenye alikuwa anamtuma?
Nani alikuwa anakutuma?
Tuambie tu kweli, tunataka tu kujua tu ukweli.
Na hii panti ya ngozi.
Juu mimi nakufahamu vizuri Pamela.
Na pandi ya ngozi mbona ulikuwa unaunda?
Pamela nakufahamu.
Mimi nimetumwa tu na nimetumwa habari ya mboga peke yake.
Na pandi za ngozi wewe unajua mahali zinaundwa?
Mimi sijui penye zinaundwa.
Atajua aje?
Hata sijaziona, hata sijaziona.
Atajua aje?
Hata sijui venye zinakaa, sijui venye nimesikia saa hii, nimesikia saa hii.
Umesikia mtu akitikia makosa yake? Umesikia mtu akitikia makosa yake?
Kwani hii ndio maneno mlikuwa mnaniitia?
Tena unakaza tu.
Ningejua ni hii ndio mnaniitia hii maneno ya sijui panti, sijui gani na nini na mimba hii kutoa. Singekuja, haki ya Mungu singekuja.
Na sasa
Singekuja, mmenishangaza sana hata guy, mimi hata sijasikia kitu kama hiyo. Sijafanya na sifanyi kitu kama hiyo.
huyo mzae mwenye alikuwa anakuita, huyo mzae mwenye alikuwa anakuita ako na bibi?
Mnaniwekelea. Huyo mzae. Napatanga tu hawa wasichana.
Na unajua wasichana wanalala na ule mzae?
Mimi sijui.
Ah ah.
Anajua.
Mimi sijui, mimi sijui. Hata guy, ni nyinyi wacheni kuniambush.
Pamela niangalie vizuri ukidanganya. Haujui.
Hiyo ninakataa.
Pamela hujui. Haujui.
Mimi sijaona na sijawahi ona na sijui na sijawahi.
Acha nikwambie Msafiri. Huyu mama kuna siku hata ashaitupata tukiwa tumefungiwa na mwende kwa room na dadi.
Sijui.
Akaenda akakaa hapo nje na Alma akaanza kuongea. Unakumbuka hiyo siku Pamela ashaikuja akatupata na sasa anajifanya hapa juu tuna najisiangwa na dadi. Ashaitupata kwa room na dadi mpaka tulikuwa tunalia. Akakaa tu hapo nje akacheka. Tukamaliza akafanya hiyo kazi yake ya kutuangalia mwezi akatupea mpaka hizo dawa tena tukakunywa tena. Huyu mama mwenye ako hapa anakataa. Alifanya hizo vitu zote, sijui kwa nini unakataa mbele ya watu. Watu hawataamini wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya, kubali wewe ni mtu mbaya. Wacha kujifanya hapa, oh nilikuwa nawaletea madawa. Kwani sisi hatuwezi jibaia dawa?
Kwanza nani siku hizi anatumianga?
Wewe wacha kunikoroga wewe, wacha kunikoroga.
Mimi nakukoroga
Wacha kunikoroga wazimu.
Tunakukoroga aje? Tunakukoroga aje? Tunakukoroga aje?
Msinitafutie wazimu yangu. Nyinyi mnanijua vizuri.
Tulia kwanza.
Mnanijua vizuri leo. Mtanijua vizuri na kama mnataka kunijua nitaweka vita saa hii. Na mimi siogopi mtu yoyote hapa.
Au unataka kutuchapa juu tumesema ukweli?
Mimi siogopi mtu hapa.
Unataka kutuchapa juu tunasema ukweli?
Nitawatandika because wacheni kunikoroga, wacheni kunikoroga na kuniwekelea maneno
Hapana, unataka kutuchapa juu kusema ukweli.
Fanya hivi madhi.
yenu sijui. Mimi niliwaletea mboga peke yake.
Sawa, wacha mimi nikuongeleshe basi kwa upole. Ndio tujuani mimi na wewe, lakini mimi nataka nikuulize, tumekuita hapa kutengeneza, hatujakuita hapa kuharibu ama tupigiane kelele, kwa sababu tunataka tumalize hii maneno kwa amani.
Mm.
Wewe unasema ulikuwa unapeleka pale mboga, tujakataa, wewe ni mama mboga. Na ni nini wewe ndio wewe tu ndio unaleta mboga peke yako? Na kwa nini mboga yako ndio inatolewa tu shago inaletwa, na hao watoto wanasema wanakujua, alafu wanasema wewe ndio bado unashona panti za ngozi. Kuna kitu unatuficha mama, ebu ongea tu kweli tumalize hii maneno. Kushinda utuzungushe unatupigia kelele.
Ndio maana nimekuleta hapa. So ukikataa tutachukua hatua na tutapata ukweli.
Chukueni hatua, chukueni hatua, chukua hatua Pamela, wacha chukuliwe hatua.
Wewe kwanza, hey, mi kwanza huyu anaongea sijai muona.
Mimi sijui mbona anakataa.
Hata sijui, hata sijai muona sura, hata simjui.
Sijakataa. Hata sitaki unijue, sitaki hata unijue.
Hata sijui umetoka wapi na sijui umeingilia aje hii maneno.
Lakini wewe jibu hii maneno tunakuuliza.
Mbona umeingilia hii maneno yenye hujui wewe? Mi si wewe nilikuwa nakuletea mboga.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya
Nilikuwa naletea wasichana wawili mboga na
Alikuwa anatuletea
na mbona
baba yao.
mboga, ulikuwa unatuletea madawa, kubali, ulikuwa unatuletea madawa.
Si wewe.
Ni nini mbaya na wewe? Si useme tu ukweli. Ni nini?
Hakuna nyinyi sasa mmechanganyikiwa, amjui
Sema ukweli.
Sasa
Sisi
mboga na amjui dawa,
tumechanganyikiwa aje?
tumechanganyikiwa.
amjui dawa ya kienyeji, amjui dawa na amjui mboga.
Tumechanganyikiwa aje?
Nyinyi hamtambui mboga ya mrenda, hamtambui mboga ya susa, hamtambui hii mboga hizi zingine sageti. Hizo ndio nilikuwa nikileta.
sasa hata hizo ngozi pia zilikuwa mboga, hizo ngozi pia zilikuwa mboga.
Eh? Hakuna, we wacha hata usiongee. Mimi sijui tunaenda wapi na wewe.
Ah, na siujibu maswali tunakuuliza basi.
Wewe unaingilia maneno yenye hata uelewi.
Sasa Msafiri nikuulize.
Wewe hata hukukua hapo na sijai kukuona.
Kukiendelea hivi utasaidika kweli? Ona huyu ameturuka mbele ya watu.
Ah, mi siwezi kubali.
Tutasaidika kweli?
Siwezi kubali kenye si kufanya.
Aya, amesema ati alikuwa anatufunza.
Mi nileta mboga na mnanigeuzia ati leo ni dawa nilileta.
Sikiza, sikiza, unasema ati ulikuwa unatufunza.
Ah.
Ulikuwa unatufunza kufanya nini? Si wewe ndio ulikuwa unatuambia hapo kunyweni hizi dawa ama next month ikikuja hapa nitawatoa hizi tena sitawashughulikia tena. Au ulikuwa unatuambia hivyo? Ulikuwa hizo madawa kwanza akitufanya tukunywe tulikuwa tunasikia uchungu sana.
Hey.
You didn't even care wewe. You didn't even care. Mpaka yeye venye tumaliza shule yeye ndo alitoa hiyo suggestion ya kuvaa panti. Yeye unamuona hivi venye kwa hapa anakataa ati mboga mboga mboga.
Wacha maneno yako. Wacha kukoroga maneno yako.
Kwani sisi ni wazimu tutoke huko
Unaweka maneno
Maneno aje mama,
kushago mpaka tuende mboga?
mingi yenye hata uelewi wewe. Wewe msichana wewe, mimi nilileta mboga nikuonyeshe venye mboga inatayarishwa.
Hakuna mboga tulikuwa
Ile siku mtakapoolewa mjue venye mboga ya kienyeji inatayarishwa na inapikwa kwa njia gani.
Sasa hebu mama nikuulize, sijakataa leo ukileta kunde,
Eh? Sasa hiyo mboga leo imekuwa ni dawa ya kutoa mimba.
sijakataa leo ukileta kunde umfunze venye anatairisha tena, mwezi kikuja tena unamletea hiyo kunde tena unamfunza kutengeneza.
Unifunze vile inatengenezwa.
We mama, ongea ukweli bwana, wacha kutuzunguka.
Nilikuwa naleta mboga tofauti tofauti, sikuwa naleta mboga same.
Na hizo mboga kwani ni mboga 400?
Tofauti tofauti kuanzia lini?
Na sasa mimi niliambiwa niletange mboga ikuliwe kienyeji, hainanga wakati wake ya mwisho.
kwanza unaona venye anasema ati alianza kuja juzi juzi. Huyu mama alianza kuja kwanza tukiwa hata primary. Ile time daddy tulianza kunyesha daddy akaanza kutunajisi, hiyo time ndio mama alianza kuja. Wacha kuona sasa hapa kwa hapa anajifanya fanya hapa anaanza kuja juzi juzi. Hiyo time ndio alianza kuja. Tangu hizo miaka unaona ni sasa ni miaka ngapi imepita? Unaona kama bado hatujajua kupika mboga, mbona unadanganya mbele ya watu? Sema ukweli, tangu hiyo time mboga ngapi kwani ziko? Mboga ngapi ziko? Eh? Kila mwezi unatufunza unatuletea mboga tofauti ndio tupike.
Pamela, hata huruma una.
Mpaka sasa hii mali iko sasa hii ni mimba ulikuwa unakuja kututoa.
Pamela, hata huruma una.
Mm.
Unakuja unadanganya mbele ya watu Pamela. Sasa ongea tu kweli kitu tusaidike pia sisi.
Umeoleka kweli
Tumeteseka ya kutosha. Baba ndio huyo ametujanyia simu, ametumia simu 1, ametumia simu 2, ametutoa mimba na bado uko hapa pia na nini uko upande wa baba. Pamela ongea ukweli.
Hakuna ukweli hapa.
Pamela ongea ukweli.
Nyinyi mkipata hii mimba, mbona mnakubali kulala na huyu baba yenu? Mbona mnakubali mfungigane na kwa room na yeye?
Hatukuwa tunakubali, hatukuwa tunakubali. Pia wewe unaelewa, hatukuwa tunakubali.
Hakuna, hakuna. Nyinyi ndio mmekuwa washenzi. Mmekuwa wasichana wengine ovyo kabisa. Ati bado mnaniambia eti ni mimi nimekuja kutoa mimba. Na ni nyinyi mnakubali kulala na huyu mzee. Mbona mnalala na huyu mzee? Mko na tabia gani nyinyi?
Aya, wewe ulikuwa unajua wanalala na huyu mzae.
Si ni hao wameniambia sasa. Mimi sikuwa najua.
But ulikuwa unajua.
Si ni hao wamesema eti nilikuwa naenda hapo kama wamefungiana ndani. Si ni hao wamesema sahi.
Anadanganya, anajua.
Mimi sikuwa najua hiyo. Mimi nimejua wakisema saa hizi eti nilikuwa naenda hapo na wanafungiwa na baba yao ndani.
Unajua.
Mimi sasa ndio nimesikia sasa wananiambia sasa hii maneno yote. Mbona hawako wananiambia hiyo siku?
Mm.
Eh.
Tulikuwa tunakwambia Pamela, lakini ulikuwa unatusaidia.
Ah.
Wacha hata kutuambia, alikuwa anatusikia.
Tulikuwa tunakwambia.
Alikuwa anatusikia tukilia, ulikuwa unasikia dadi akitufungia. Wewe ndio ulikuwa unasikia kila kitu. Sasa yuko hapo unakataa. Unasema kwa nini tungekataa? Msichana mwenye ako mdogo ako primary anakataa nini kwa babake na babake ndo ako nayo peke yake? Msichana ako primary anaambia nini baba yake na babake ndo ako nayo peke yake?
Mimi hata nimeshangaa mbona anadanganya.
Eh, unasema hapa tungekataa, tungekwambia tusaidie, je, ulikuwa unakuja mwezi mmoja, wewe ndio unakuja kutuangalia kama tukaambia unatupea madawa. Tungekataa aje? Unatuambia tungekataa, tungekataa aje? Unajua it makes sense. Tungekataa, tungekataa aje?
Wewe.
Tungekataa.
Wacha nikwambie. Mimi hakuna siku mliniambia huyu mzae analala na nyinyi. Hakuna siku mliniketisha chini. Mimi nilikuwa naleta mboga na wacha mboga hapo.
Na hizi mimba ulikuwa unatoa, ulikuwa unajua nani amewapea?
Sasa ndio wananiambia saa hizi eti ni ya baba yao. Mimi sikuwa najua.
Anajua kila kitu.
So mimba ulikuwa unawatoa.
Mimi sikuwa nawatoa mimba.
Msafiri, wewe niambie, ukienda kwa nyumba ya mtu upate wasichana wamefungiwa kwa nyumba wanalia wanapiga nduru, au utaenda kuangalia kwa nini wasichana wanapiga nduru? Au unasema umekuja kuleta mboga, utaangalia kwa nini wasichana walikuwa wanapiga nduru, unapata wasichana wamefungiwa kwa nyumba wanapiga nduru, hautaenda kuangalia kwa nini wanapiga nduru, utaenda kuangalia wanafanyiwa nini? Unasema ulikuwa unakuja kutufunza, ina maana ulikuwa tuchukulia kwa wasichana wako. Ingekuwa msichana wako anafanyia hivyo, ungeenda kumwangalia basi, ndio useme wewe ni mtu mzuri. Unasema tulikuwa tunatuletea mboga peke yake, mbona unadanganya hapa?
Unaona msichana mwingine analia juu yako. Si ukue tu.
Mbona huyu msichana hakufikiria hata kutoroka na aende apige hata ripoti huko kwa polisi?
Tunaenda wapi?
Kutoroka saa hizi dunia unatoroka unapiga nduru na jirani wanakuja na
Sasa hii unajua anasema ni kama tumeanza sasa hii kitu ni kitu tumefanyiwa tangu tuanze tuko wadogo. Tuko na baba peke yake, tunataka mapenzi ya baba. Tunataka baba tushughulikie, tunataka baba tufanyie kila kitu, lakini wewe hata uoni, unakuja hapa na sasa uko hapa mbele ya watu bado unadanganya tena. Ni nini mbona unadanganya? Sio sema ukweli. Azinsi tumeshateseka, tumeteseka kutosha, tunataka tu kusaidika.
Yeye ndiye alikuwa anawatoa hizo.
Yeye ndiye alikuwa anatutoa mimba, yeye ndiye alikuwa anatutengenezea panti, kila kitu ni yeye alikuwa anatufanyia, na kwa hapa mbele ya watu anakataa. Mbona unakataa mbele ya watu?
Tulia mwende. We mama, unajua unatuzungusha hapa bure, unatuharibia muda.
Unaona msichana mwingine analia juu yako madhe.
Siongee
Ungekuwa ni mtoto wako analia hivyo, wewe unaweza sikia vizuri.
Mboga tu mboga. Uko na uhakika huyu msichana anaweza lia, yani
Unadanganya
Juu ya mboga.
Mboga. Ai madhe, yani
Mimi nilikuwa nalipwa pesa za mboga zangu, nikisha deliver mboga mimi nalipwa, na mimi niko kazi, niko biashara. Sasa mimi ningefanya aje?
Utadanganya hadi
Mimi ningefanya aje? Mimi nikileta mboga mimi nalipwa pesa. Sasa hii mambo yako ya mimba tena inatokelezea. Hii ni mimi naweza chapa watu hapa. Si wadanganyi.
Kutuchapa juu ya kusema ukweli.
Naweza chapa watu hapa.
Unataka kusema juu ya kusema ukweli.
Hakuna ukweli hapo. Hakuna ukweli. Hakuna ukweli.
Huyu mama anataka daktari.
Mimi sikubali hiyo.
Mimi sioni nini tunasumbuana
Siwezi kukubali hiyo.
Ndio hii sasa anaanza kukataa ati anasema ni ukweli ukweli ukweli.
sumbuana na yeye.
Kwa hivyo unaona venye alikataa, alikuwa na hakuwa anajua tulikuwa tunadajisiwa na baba yetu. Si hata ndio anataka kukataa, alikuwa anatupea dawa. Si amejifanya hakuwa anajua. Sasa hivi nimemuuliza mbona alikuwa anasikia tukifungiwa hapo, anasema ati tulikuwa wazimu tunakubali kuliwa. Mbona wewe umekubali ingine hutaki kukubali, ulikuwa unajua. Ingine pia hutaki kukubali that tulikuwa watu kinajisiwa. Mbona hutaki kukubali, unakataa unakataa kila kitu.
So wewe ulikuwa unanyamaza hizi mambo zote zikiendelea, badala hata ungesema. Unaelewa? So
Mimi Mimi ai, mi hapana, mi siko sawa
uko sawa kweli?
Wewe hapana nini?
because hawa sikujua hii ni case ndio inanileta hapa.
Wewe hapana nini?
Kumbe hawa wasichana wamekuanga wakiniwinda kila wakati waniwekelee maneno kubwa kama hii. Hii maneno ni mzito sana, hawafai kuniwekelea. Juu mimi siwezi kwani mimi ni mwenda wazimu? Mkiniangalia mimi ni mwenda wazimu? Mimi si mwenda wazimu.
Umekataa mimba basi na hizi panti za ngozi nazo. Hizi za ngozi nazo. Mimba
Hakuna, wewe huku kwa wewe hujakuwa pale.
Nimeuliza tu kwa sababu pia niliambiwa.
Panti za ngozi ndo zishonwe. Huyu mama ndo alikuja, hiyo mwezi mwenye alikuja, wakaongea na dadisi, tulikuwa hapo tumekaa hata tulikuwa tunaelewa. Akasema ho ng'ombe, wanataka kununua ng'ombe, si hata tulikuwa tunaelewa. Wakasema wacha wanunue ng'ombe, si tunakuja the next time ndo ni ile ngozi ya ng'ombe wametumia kushonea mapanti zetu. Imagine hiyo ngozi ya ng'ombe. So walienda wakachukua wakanunua ng'ombe ndo wakakuja wakatushoneshea panti. Imagine. Walienda wali agree na daddy, si tulikuwa nafikiria ng'ombe tutakuwa na sherehe for once, juu chakula tukuwahi kosa. Chakula tukuwahi kosa, tukajua tutakuwa na sherehe, tutakula ng'ombe, hoho, tutajaribu new recipes, kila kitu kidogo kidogo hivyo ng'ombe ndio tumeletewa ngozi tuvae hizo mapanti.
Hiyo ngozi pia hujui madhe.
Hiyo ngozi unajua?
Mimi sijui.
Hawezi jua.
Hakuna kitu najua hapo. Najua mboga peke yake nilikuwa naleta na mimi nalipwa pesa zangu naenda. Hii story yote mnaniwekelea hapa iti mara ngozi mara panti mara nini.
Pamela, nikuulize.
Mimi sijui hawa watoto walitoana na hizi vitu wapi?
Pamela,
Walitoa hizi vitu kwa nani?
Pamela,
Kwa nani?
Nakuuliza huko.
Nakuuliza, eh? Tumetafuta mtoto tukao tukuwekelee hapa peke yako Pamela. Tumetafuta kila mtu tukao tuwekelee peke yako.
Ujuzi amekaa na wewe one month.
Lazima amekaa na wewe one month Pamela.
Alikuwa anakupea madawa hizo.
Hizo madawa za hizo 140 alikuwa ananipa hizo 140. Alikuwa ameenda kunifunza kupika mboga. Mimi sijui mbona anakataa. Hata umwambie mimi sijui mbona anakataa, sijui mbona anakataa, atafaidika nini akikataa.
Hujawahi kaa na huyu msichana kwako?
We, hakuna siku umewahi kaa kwangu. Nimewahi umewahi kaa kwangu.
Pamela. Pamela, Pamela, nimekuita mara ngapi Pamela?
Hakuna siku nimekuita. Hakuna, hakuna hata ulize neiba yangu pale. Hakuna mwenye anawatambua.
Pamela, nimekaa na wewe mwezi mzima, Pamela.
Hata jirani yangu hawatambui.
Pamela, tumekaa naye mwezi mzima Pamela.
Hakuna, hakuna. Ni mimi nimekuwa nikikuja kwa nyumba yenu.
Sikuwahi toka nje, sikuwahi toka nje, sikuwahi toka nje.
Nimekuja kwa nyumba yenu nikiwaletea mboga. Sasa hii unasema eti umekuja kwangu lini? Umekuja kwangu?
Kwa hivyo mama unataka kukataa.
Wewe hujawahi kaa kwangu.
Baba yao wasichana wakikaa hapa na waseme ati umewahi amewahi tumana huyu msichana kwako utakataa bado.
Hiyo ni uongo mtupu.
So nilete Alma na baba yake hapa.
Hiyo ni uongo
Waseme ukweli, alafu atakuaibisha.
Hata ukimleta hakuna ukweli anasema.
Na ukikataa sasa tutaleta daktari.
Mimi ndio nasema
Akikataa mimi tunaita daktari.
Mimi ndio nasema ukweli.
Ndio, daktari.
Ukiita dadi na Alma pa watamtetea juu alikuwa anafanya hizo makosa na yeye.
Akikataa tutaita daktari.
Watamtetea.
Wakikataa bado tutaita daktari.
Walete, alafu daktari akuje.
Juu kwa sababu mimi pia nataka document zangu.
Kila kitu.
Sasa ndio wewe umekaza hapa mdomo kama mama mwenye hujawahi zaa.
Wacha tungoje, nataka kuita baba yao watoto na dada yao huyo mwingine. Kama bado mtakataa, mimi nitaita tu daktari.
Yeah.
Kwa sababu mimi nataka nifuatilie hivi vitu, au wasichana niwasaidie kama naweza wasaidia, nipate document zangu.
Yeah.
Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, unaongea kama mtu mwenye huna akili. Huyu ni mama mgani huyu? Wewe ni mama kweli umewahi?
Usiniambie nonsense. Wacha kuniambia vitu zenye haziko wewe.
Nisikwambie nonsense aje na unakaa umepotea.
Wewe ndio kwanza umepotea. Unakuja unaingilia boma ya wenyewe, unaingilia nini? Wewe unajua nini hapo? Ni kitu gani yako umeweka hapo?
Naingilia hao wasichana unawajua?
Ni nini yako umeweka hapo ndio unadai?
Hao wasichana wanaishi kwangu.
Hebu chukua kenye uliweka hapo uende nayo na utoke haraka. Mimi sitaki kusikia na sitaki kuona watu kaa hawa. Nyinyi vijana mmekosea watu wazima adabu. Ukiniangalia mimi ni rika yako.
Wewe ni mtu mzima wewe.
Ukiniangalia mimi ni rika yako. Hebu niangalie vizuri.
Vitu yenye unafanya hiyo ni vitu ya mtu mzima.
Mimi ni kama mzazi wako na unafaa kuniongelesha vizuri.
Kwenda huko. Siwezi kuwa na wazazi kama wewe.
Wewe kuwa na respect. Kuwa na respect kwa mzazi. Wewe unanijua vizuri.
Mimi siwezi kuwa na wazazi kama wewe.
Niangalie sawa sawa wewe kijana wewe.
So wewe ni mzazi.
Wewe enda ufundishwe na adabu na wazazi wako.
Wewe ni mzazi wewe.
Kuna vijana hapa nje hawajafundishwa adabu na wazazi wao. Ndio wanakuja wakipiga nyenye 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 hapa nje.
Sasa wewe uko na adabu, wewe uko na adabu.
Mimi niko na adabu sababu hawa wasichana ninawajua.
Hapana.
Lakini wewe unawaingilia hawa wasichana kama nani?
Msafiri wewe tufanye hivi.
Nimekwambia kama kuna kitu yako hapo, chukua na uende zako.
Huyu mama atatupigisha hapa kelele bure.
Kwani kuna deni ulinipea? Kuna deni yako ulinipea? Ulinipeanga deni yako wewe? Umekuja nikulipe deni yako?
Sijakataa, wewe fanya hivi. Wewe
Mimi sina deni yako, chunguza mdomo yako wewe.
wacha niite baba ya hao watoto nione kama bado utapiga mdomo hivi.
Mimi sitaki hiyo upuzi. Hakuna kenye atanifanya na hakuna kenye kitaendelea. Nimesema na nimesema na si mimi na mimi sikutoa mimba.
Haina shida, wacha tuite baba na Alma wakuja hapa. Kama bado utakataa, mimi nitaita daktari. Kwa sababu sasa umeshanikasirisha.
Muite, msiumuite, umuite tuone.
Haina shida.
Hakuna kitu unaniambia wewe.
Lazima nitaita daktari sasa.
Hakuna kitu ukweli ni mimi ninasema ukweli peupe. Na nimesema ukweli yangu.
Ah.
Na hakuna ukweli yenye utakuja naye uniambie nikubali. Siwezi. Mimi siwezi. Na sitakubali ukweli.
Ni sawa, ni sawa, wewe kataa. Wacha niite wazazi wako.
Sitakubali uongo yako hiyo unaniwekelea hapa.
Ni sawa.
Mnaniletea maneno ya ujinga alafu mnanileta hapa eti mnaniambia huyu wewe ulifanya. Na mimi nilifanya kazi yangu nikileta mboga, niache kazi yangu kule, nikuje nikae hapa.
So wewe kazi yako ni gani?
Kazi yangu ni kuuza mboga za kienyeji. Na hapo ndio walinipata na hapo ndio waliniongelesha na wakaniambia tuletenge kila wiki.
Nani?
Huyo mzae aliniambia nimletenge mboga, niletee wasichana wake mboga kila wiki na niwaonyeshe venye wanapika. Sasa mimi uletanga mboga tofauti alafu nyinyi mnaniambia kesi nyingine mara siru.
Ni sawa. Wacha tuone kama